Moto jini la pesa, jini la pesa.
Afadhali hata kama ni njiani na kuchamba. Na kuchamba hata kama ni wewe wewe. Toba, bahati mbaya.
Wewe unashindwa kujishikilia mwenyewe, bahati mbaya unashindwa kujishikilia.
Alafu wewe brother, afadhali tumekutana rodi. Hata tusingekutana. Alafu wewe brother, afadhali tumekutana rodi. Hata tusingekutana nilikuwa nakuja nyumbani nikuchambe.
Unchambe kwa lipi?
Yaani hapo huwezi kunifuata mimi kwenye pombe napolewa mimi mdogo wako, unaenda kuja kuniharibia starehe. Wewe vibu mashobu bubu.
Kati ya wewe na mimi nani mwenye shobo? Wewe si ndio umesababisha shobo zako za kuchukua hela ndio umesababishia mimi mpaka nikapata matatizo. Nimeitiwa mwizi, si ndio wewe?
Tatizo lako utakuja kufa bure ndugu yangu. 10,000 na kutoa imani ndugu yangu, nakuja kwangu kule ninapokunywa pombe yangu pale kwenye starehe zangu. Haya, ungekufa hapo starehe ningepata dhambi mimi. Oh, nimemuua brother yangu kwa sababu ya upumbavu wa tamaa tamaa za
Okay, Mbembe. Yote hayo 9, 10 ni kwamba mbona unanisababishia matatizo? Why you going to me to the hazard? Kwa nini unasababishia kuingia kwenye matatizo makubwa? You going to me to dump in the moto. Wewe kwa nini? Hata afadhali ungesema kaka, naomba uniazime hata kiasi cha shilingi 5,000 10,000 ningekupa.
Ah, we, nani asiyejua hiyo? Tatizo lako ukiomba unatoaga ndogo.
Abe?
Nakujua wewe unatoa ndogo bubu.
Mimi nitoe ndogo. Yaani mimi mtu wa kutoa ndogo wewe?
Mungu wangu, Mungu msamehe ndugu yangu anafikiria upumbavu upumbavu. Yaani wewe kwenye akili yako hapo ulipo, ukitoa mawazo ya njaa, yanayobaki yote ni unawaza tu kuna vitu vya kuvuliwa vimekaa hivi, yani baharini vinavuliwa baharini, viko kwenye mchoro wake vimevaa.
Sasa ulivyosema mimi natoa ndogo, maana yako nini? Kwamba ndogo mimi natoa ndogo every day.
Sina maana huko bobu.
So
Maana yangu ni kwamba hivi, wewe hapo brother, nikikwamba 10,000 huwezi kunipa 10,000, utanipa 1,000, 2,000 bobu. Hiyo ndio hela ndogo sana kwangu bobu.
oh, that is question, that is I got you. I got you. So thank you.
Kinachokuharibu unapenda kuangalia mafilamu na ma Instagram. Instagram zinapoteza bobu, acha mawazo ya kijinga.
Okay. Thank you. Thank you so much. I said that thank you so much. Appreciate you, man. And from now, I'm going to find where you put my money. And
No, no, listen. Wewe sikiza mwanangu.
okay.
Vitu vingine mimi ni ndugu yako, ni kila vya kwako. Kama nimekula vya mamangu marehemu mama, namkumbuka mama tu.
Thank you. Sasa, I'm going. Right now, I'm going to return where you put my money.
You go there. You go to the dead bobu.
Yes, I'm going.
Utakuja kufa tu na hasira kala cha leo.
Wherever, wherever. I don't want to see anything bad. I'm going to find my money.
Okay, go. Where?
Anywhere. I find my money.
Utakuja kufa.
Wadogo, yaani ninavyokuambiaga siku zote mtaa sio kweli. Oa, nipo mitaa ya kati pale rafiki yangu, nipo natoka, yani sielewi kwanza watu wenyewe hawajanasa, hamna mshindo wote nilopiga manyau nyau tupo rafiki yangu. Napita mtaani hivi nakutana na teni ili hapa chini. Nikasema hii ili si shuka la Masai hili. Lau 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 la. Ngoja niishi nalo. Oya, ile nafanya hivi tu kageuka snake. Wani Tabacha ni yule anayeitwa na filimbi yule.
Ah.
Yule yule.
Kaka, ndio mimi kesi nakwambia wewe ni mawenge. Mimi najua vitu unavyovitumia ndio vinafanya wewe mpaka uone kitu kama hicho. Ila sio kweli. Mimi sitaki kuamini kwamba mtaa huu kuna kitu kama hicho. Hayo ni mawenge kakaangu.
Sikia dogo, sawa. Kauli zako hizo unatakiwa uangalie na mipaka yake. Sawa. Mimi understand. Hichi kichwa timamu sio cha taila. Na yale mauzauza. Mauzauza. Sijui unanielewa vizuri. Bora hata ningesema kwamba nipo labda kichwa kimeshajaa madude kichwani, niko empty kabisa, sijapata kitu chochote. Sijapata kubwa, sijapata ndogo. Nakutana na kitu kama kile mdogo wangu, afu nakucharazia mdogo wangu, na yeye najua labda utanipata ushauri wowote, na unakuja kunikanyagia tu.
Sasa kaka, afikia mimi nikwambie nini hapo? Na kama kuona umeona wewe. Mimi sijaona na kuamini vipi? Afu cha pili kaka, mimi kiasi nakwambia kitu kimoja. Basi jaribu kutafuta mali kwa njia halali. Kwa nini unadhulumu sasa? Kwa nini unakaba?
Basi baridi, tufanye kitu kimoja. Mimi nakuachia majukumu yote wewe, tafuta mali kwa halali. Sawa? Mimi nitakuachia wewe hilo jukumu. Tafuta mali kwa halali, mimi nitakuwa nalala ndani huko. Wewe si unaimba imba, kazi yako kuimba imba tu ndani.
Yaani tatizo lako hapo lipo hapo.
Ukiingia ndani unaimba, ukitoka nje unaimba, afu unaniambia tafuta kwa halali. Wewe mtoto pumbavu nini wewe? Nitakuchenjia sasa hivi, si unanijua dakika 0 tu mimi nabadilika.
Lakini kaka wewe unataka kuambia ukweli. Yaani ukiambia ukweli ndo hapo sasa.
Oa dogo. Wewe usichanganye akili. Sawa. Nimeona snake, nimeona snake. Hichi kijiji sio, hichi kijiji sio. Unabisha unakubali.
Hamna.
Hamna nini? Unabisha unakubali.
Hapo nimekubali.
Umefanya makosa makubwa sana. Umefanya makosa makubwa sana. Mbwende, siwezi kukusamehe.
Naam, naam.
Siwezi kukusamehe.
Baba yangu naomba unisaidie, mganga naomba unisaidie, maana mimi mpaka sasa hivi sijui nitatajirika muda gani.
Jini Maimuna amekataa. Jini Maimuna mkali sana. Ila yake unapeka kwenye club, unapeka kwenye pombe.
Sio mimi, ni makosa ambayo ameyafanya ndugu yangu, ndio maana nikasema naomba mnisamee. Ongea na mizimu.
Mizimu inakataa, mizimu inakataa. Jini Maimuna mkali sana, atakufanyia balaa moja kubwa sana, utapata tabu kijijini na kijijini utaita malaa sana. Unaona mwenzio huyu nimemkalia, alifanya mambo mabaya sana. Unaona huyu marehemu huyu, na wenyewe wanamtafuta, hamjui yuko wapi.
Ama baba yangu naomba unisaidie mimi, kweli nimekosea. Ongea na mizimu isinigeuze kama huyo lomkali.
Katafute, kalete, ulete hapa hela, kalete hiyo hela 10,000.
Where I get my money? Father, naomba nisikilize. Where I get my money? So where I'm done the disaster, the disaster. You have to help me for few minutes. Ongea na mizimu. Long to mizimu. Talk to mizimu babangu. Talk.
Jini Maimuna amekataa, amekataa, anaweza tamia akaniua, amekataa. Unaona huyu, unamwona huyu alifanya makosa kama wewe. Huyu hapo unaona nimemkalia huyu, huku kichwa huku miguu.
Nisaidie mimi babangu.
Naomba uende.
Babangu naomba nisikilize basi, naomba nisikilize kwa nyingine. Mimi Mambwende bin Mandumba kweli nimekosea, lakini sio kosa langu, kafanya mdogo wangu, kafanya ndugu yangu, sijafanya mimi. Ongea nayo mizimu, utajiri urudi kwangu. Ongea na mizimu, utajiri urudi kwangu babangu. Utajiri bado naupenda, nisaidie baba.
Mwenyewe umekosea, mwenyewe umekosea. Jini Maimuna amekataa, unaweza kwenda.
Eh?
Nenda.
Sawa babangu, naenda babangu, naenda mimi.
Ah, shem kama shem. Oyo, oya, vipi hapo kati?
Mbembe.
Hapo wenyewe safi.
Njoo kwanza Mbembe.
Ah, tunaitana itana bobu. Hapo sichokijua kuongea pumbo la siku. Mume wako ashanivuruga huko njiani huko.
Hebu kaa kwanza hapa, mimi na shida na wewe.
Wapi? Toba.
Jamani.
Ah, pana kizunguzungu hapa bwana, usinikoromee.
Baba, kiti hicho jamani, kiti.
Kiti gani babu? Kuna wenye kiti huko mtaa hapo haongei kitu chochote. Weka kiti chako wenyewe ndo aka moja tu babu bwana.
Utanivunjia hicho kiti hicho.
Ah, nakuvunjia.
Ndio, kaa vizuri.
Ah. Tatizo lenu mnaweka vitu kimtego mtego. Unanihitaji kitu kibovu bubu.
Bwana we, hiki kitu kina miaka mingi ikitoka nimetungazwa kwenye harusi mpaka leo.
Ah, umetunza kwani mimi sikuwepo unanihadisia story ambayo naijua vipi bubu mashobo?
Ndio kikalie vizuri sasa kisivunjike hicho.
Ah, ulichoniita kitu gani bubu?
Sasa sikiliza nikwambie shemeji yangu. Mimi nina shida. Naomba unisaidie.
Oh, na shida wewe umekaa nyumbani na kwa na shida na shida. Na kengine sija kukumbuka mambo na bwana.
Basi tuwe basi tuongee, mimi nataka unisaidie ile shilingi 10,000. Fanya namna yoyote tuweze kuipata ile shilingi 10,000.
Ah. Hivi una akili timamu wewe? Hicho hicho ndo nimetoka kupigana na ndugu yangu njiani, nimempiga.
Umempiga mume wangu mimi?
Ah, hiyo kesi. Sijampiga, nimemponda, nimemchamba. Nimemchamba akili kalikiti, akanikimbia sijui anaenda wapi. Sasa iko vipi? Nishasema nilichokula mimi cha ndugu yangu hicho akirudi mzee. Yaani mimi ndio mganga, kikija kwangu akirudi.
Bwana sikiliza, mimi nikuahidi kitu. Naomba unitafutie hiyo shilingi 10,000 ulikoipeleka huko kaichukue, mimi nitakupa zawadi.
Eh?
Nitakupa zawadi, nitakupa kitu.
Wanasema
Nitakupa kitu.
kitu. Shemeji uko serious au?
Ndio.
Yaani nikipata unanipa kitu.
Yaani ukipata ile shilingi 10,000 ulikoipeleka, ukiirudisha hapa, mimi nitakupa bonge bonge la zawadi.
Kweli maka mtego bubu.
Hey.
Iko vipi? Maka mtego, maka anatego anapima imani. Wewe unaweza kuvumilia? Au ndio ule Kama ile nyimbo ya wale wasanii wanasema, oya shemu kama shemu, oya shemeji analika, tatizo lako wenge tu, mbembe.
Tuheshimiane, unavuka mipaka ndende.
Ah, so hata kama ni minyao mimi sinaongea leo moyoni mwangu bubu, mbona nilazimisha nikubali ovyo ovyo? Ah, basi sitaki kitu basi. Ah. Hicho kitu chako sitaki, hata kama nakiona kwa jicho la upande sitaki kitu.
Bwana Mbembe bwana, nenda bwana kanitafutie shilingi 10,000, mimi nitakupa zawadi, nitakupa 1,000.
Eh?
Nitakupa 1,000.
Naondoka.
Basi nitakupa zaidi ya shilingi 1,000. Basi nitakupa zaidi ya shilingi 10,000, wewe nenda kaniletee shilingi 10,000.
Ah. Yaani sijakuelewa, ulisema unanipa kitu, sasa hivi unanipa 1000. Kwani vipi bubu, mbona umehama baba bubu? Tuje hapo kwenye kitu. Mimi mwenyewe hapo shemeji. Mimi mwenyewe shemeji baridi tu. Au vipi shemeji?
Sasa kitu si ndio hiyo shilingi 1,000? Kwani 1,000 sio kitu?
Ah, wewe upumbavu.
Bwana Mbembe bwana usinifanyie hivyo bwana kanta.
Au pumbavu bana, mimi mwenyewe hapa nataka kitu bubu, anachokula blaza kidogo kidogo. Au hivyo una hata huruma bubu, angalia sura yangu nitatongozwa nani bubu? Unakuwa unanisemea semea na mimi naficha siri, alafu mimi nakoromero bubu.
Afu wewe unajua uwe na adabu wewe.
Ah, basi utani shemeji, utani upimi imani bubu, asikia. Ah, basi basi. Fresh basi nitahangaika.
Utaenda kunitafutia hiyo 10,000?
Sijui nitahangaika maana nishanywa pombe huko kwenye mavilabu.
Wewe nenda huyo kwa mama muuza, uichukue ile shilingi 10,000, mimi nitakupa zaidi ya shilingi 10,000.
Asa kirahisi sasa, sio kirahisi kiasi hicho bubu. Wewe.
Hivi wewe mimi nikakupa 30,000 na hiyo 10,000 nani atakuwa amefaidika?
Ah, mimi ngoja.
Basi ndo naenda kukuchukulia 30,000 mimi kwenye mchezo kesho kutwa kule.
Ah, kesho basi na mimi kesho kutwa nitakufaitia wewe 10,000. Au sio? Acha niondoke, shakuelewa bubu, mbona unanitetea sana? Mimi binafsi nimekuelewa shemeji yangu. Japokuwa umeninyima kitu, ila mimi nimeridhika hivyo hivyo.
Jamani. Wewe Mbembe mbona unakuwa hivyo wewe?
Mtu mmoja na kwenda kulima shamba. Mtu mmoja na mbwa wake kwenda
Wewe. Njoo hapa.
Mi?
Wewe mwenyewe.
Kuna mtu anaongea naye pembeni. Bro, unaongea na mimi? You talking to me?
Naongea na wewe. Sogea hapa.
Nisogea hapo.
Sogea hapa.
Nani kasema?
Mimi
Kwa umesema wewe. Hakuna mtu, hakuna hata mtu anayetuona hapa. Nakuja hapa afu kichakani afu mwana mwenzangu, wewe sifanye ujinga huo. I believe one day I can't do that issue. Siwezi kufanya hivyo. I can't do. We, mimi mjinga uniite mwana mwenzangu afikiri mimi ma video siyaoni haya. Mambo ya upinde wa mvua. Ka kichakani. Aku. Nakuja baba. Weka tupia jicho hilo kali. Nimefika babangu. Nisikia babangu usiniangalie hivyo kwa jicho hilo baba. Au unapotoka kwa jicho hilo mpaka najisikia aibu yani. Na sisi wengine tumeumbwa na aibu wanaume si lakini tuna aibu zetu ukiniangalia namna hiyo. Hapendi mtu anaongea kumbe.
ninavyokuona una shida. Yaani ninavyokutazama unanuka shida.
Exactly. Exactly point. Yes, nina shida baba, nina shida mpaka kwenye unyayo, kuanzia unyayoni mpaka kwenye nywele nina shida.
Unatafuta hela yako uliyopoteza, uongo?
Kweli babangu, ninaitafuta hiyo mteni, hiyo 10,000 naitafuta kama njugu. Babangu naomba nisaidie niipate hiyo 10,000 babangu. Please help me to return that is the money. Help me.
Ah, nisogelee mimi.
Habe?
Nisogelee.
Yaani hamna hata mtu ambaye anaweza akapita akawa shahidi hapa. Namsogelea mwanaume mwenzangu. Nimefika babangu.
Nyosha mkono wako. Mkono wa kulia.
Jamani. Sasa kuna tofauti gani ya mkono wa kulia na wa kushoto? Si hapa si unashika kitu chochote na huu nao unalia am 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 unalia huu. Ah, shida nini kama si unataka mkono wa kulia na huu unalia hivyo hivyo babangu?
Nataka mkono wa kulia.
Huu hapa huu. Nafikiri mimi mbishi babangu. Mimi sasa hata ubishi mimi sina. Basi tu ghafla ghafla bini vundo tumekutana hivi nashindwa kukuamini, lakini wacha uchukue mkono ule usiuchukue wote. Huu hapa huu.
Unanibana.